Naam, karibu kwenye ukumbi. Watu watano wa familia moja akiwemo bibi harusi wamefariki katika ajali katika barabara ya Kakamega Malaba. Ajali hiyo ya asubuhi hapo jana ilihusisha magari matatu. Lori liligongana na trekta kabla ya kupoteza mwelekeo na kugonga gari dogo. Watu wawili walinusurika wakiwa na majeraha mabaya na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Eldoret. Miili ya waliofariki ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Webuye.
Familia yangu walikuwa wanaenda kwa hiyo family kujulishana tuko na msichana yao. As wakipitia hii Probox walikuwa watu sita wakitoka nyumbani. Wakitoka nyumbani ilikuwa watu sita, lakini kufika huko wakapewa hiyo msichana na wakakuja na wote mpaka wakaishia hapa.
Kuna gari ilikuwa inatoka Turbo ikienda Bungoma na tinga ilikuwa mbele, lori ikatoka, wakati lori ilikuwa mwendo wa kasi sana na tinga ilikuwa inaenda pole. Sasa wakati tulifika tukaona nini mbaya, tukafura pena ni kitu ndio pu. Kuangalia hivi kumbe ni lori imegonga tinga. Sasa tukafika hapo tukajiuliza nini nini kidogo, kuangalia hivi watu tano wamekufa. Tena tukabaki hapo tukausikia tukapiga manduru hapa kidogo.
Naam, ndio taswira ilivyo humu nchini. Angalau kila wikendi kunatokea ajali mbaya ambayo inapelekea wananchi, raia wapendwa kupoteza maisha yao, wengine wakibakia na hali ya ulemavu kutokana na ajali hizo. Hapa kutusaidia kuzungumzia masuala hayo, naanza moja kwa moja na Timothy Kelly. Pengine utueleze kama kuna takwimu ambazo mpaka kufikia sasa idara za polisi, pengine idara makampuni kama zenu ambazo zinashiriki katika kutoa mafunzo kwa waendeshaji magari kwamba imeweza kupata kutokana na ajali tu ambazo zimeweza kutokea katika barabara tofauti hapa nchini.
Asante sana Nimrod. Tumepata takwimu hadi mwezi wa sita tarehe 30 ya kwamba kufikia hapo ajali ambazo zimesababisha vifo vya Wakenya 1942.
Hivyo si visa tu, hayo ni maafa, hivyo ni vifo vya watu.
Haya ni maafa, ni vifo vya watu.
Na
Na wakati mtu anafariki kutokana na ajali inakuwa ni uchungu kwa familia, ni uchungu kwa jamii na jamaa wake na wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi katika idara yote ile ambayo alikuwa. Na wakati unaangalia hizo takwimu, ukiangalia zaidi ndani utapata kwamba asilimia 37 ni waendeshaji bodaboda, lakini walio juu zaidi wanaumia katika hizi ajali pia ni wale wanatembea kwa miguu, aidha wamegongwa na gari ama amegongwa na bodaboda kwa njia moja ama nyingine. Alafu kuna wale abiria walio katika gari, kama vile tumeona ajali ambayo imekuwa imeonyeshwa tu dakika chache zilizopita, ni kwamba kuna na hizi ajali zote utapata kwamba zimesababishwa aidha na dereva ama zimesababishwa na bodaboda ama imesababishwa na hitilafu za gari ambazo labda zilifaa kuwa na vidhibiti mwendo lakini hazikuwa nayo.
hitilafu za gari pengine. Ndio hapa nataka ufafanue, maanake wakati mnapodadisi idadi ya ajali ama visa vya ajali lazima tuangalie sababu, kwa sababu hata hapa tunapozungumzia masuala ya bima lazima tuangalie takwimu, ajali ambazo zimesababishwa na hitilafu za gari, ajali ambazo zimesababishwa na dereva kutokuwa makini, ajali ambazo zimesababishwa na pengine mwendeshaji gari mwingine ambaye amekusudia kupisha gari lingine alafu akapata ajali. Tupe takwimu kama hizo kidogo, kama iwapo zipo.
Naweza kusema hivi kulingana na takwimu ambazo tumepata, hazina uhakika ya kwamba hii ajali ilitokea kwa sababu ya aidha gari alikukuwa na vidhibiti mwendo ama alikukuwa na brake ama alikukuwa na jambo lingine, lakini visa vinavyotokelezea za ajali kama asilimia takriban 80 zinatokana na tabia ya dereva, makosa ya dereva.
Yani makosa ya dereva.
Labda dereva alikosa kumpisha mwenzake njia, labda alikuwa ameendesha gari kwa mwendo wa kasi, labda alikuwa amelewa ama alikuwa amechoka kisha akaanza kulala kwa barabara, ama alikuwa hajapata yale mafunzo ya uendeshaji gari na kuhitimu kiwango cha kupata leseni. Na unapata 80% ama takriban asilimia 80 ni makosa ya dereva. Kwa hivyo kama tungeweza kujihusisha katika kushughulikia mambo ya dereva ama mwendeshaji bodaboda, Ile inaweza kupunguza sana mambo ya ajali barabarani.
Naam. Sylvester, wewe ni mtaalam katika masuala ya bima. Takwimu nyingi ambazo mnakusanya kabla hata ya kutoa fidia ama kulipa fidia kwa wale ambao wamehusika katika ajali au kulipia magari kwa sababu ya ajali, vipi mnafanya takwimu zenu ama kufanya upelelezi? Kama hilo swali nilimuuliza Bwana Kelly, kuweza kujua kwamba gari lilikuwa na hitilafu kwanza, kwa hivyo tunajua makosa ni la mwenye gari. Pili, kwamba dereva ndiye aliyesababisha kwa kusudi moja au nyingine ajali fulani. Utupe takwimu kama hizo wakati mnapofanya takwimu zenu kuhusiana na kulipa fidia na kadhalika. Ajali ngapi hapa nchini zinasababishwa na magari kutokuwa katika hali nzuri kwa barabarani na zipi zinatekelezwa ama kufanyika kutokana tu na dereva kuwa hovyo barabarani,
Tunashukuru Nimrod kwa majina vile umesema, Sylvester Mboya Shiribwa. Mimi ni nashughulika upande ya insurance, na wakati ajali inapotokea kuna kitengo fulani upande ya insurance wanaitwa investigators na kuna wale ambao wanaitwa assessors. Wakati ajali inapotokea, the insurance company huwa inawatuma katika the scenes of the accident ili waweze kuchunguza kulikuwaje, na pia mara nyingi huwa tunahimiza ya kwamba kunapotokea ajali yoyote iripotiwe katika police station so that we have the report from kutoka kwa police station, na pia kuna ile ripoti ambayo tutatoa kwa assessor ama investigator. Mara nyingi kwa sisi from the insurance side tutapata vile ndugu yangu Kelly amesema, ajali nyingi hufanyika kwa sababu ya kutokuwa makini kwa madrivers wengi barabarani.
ambayo ni lawama moja kwa moja kwa dereva.
Exactly.
Sasa inapotokea hivyo, hatua gani zinastahili kuchukuliwa hasa inapokuja masuala ya kufidia? Pili, nataka unipe mfano wa wakati inapotokea kwamba gari lilikuwa bovu barabarani, kitu gani ambacho mnathibitisha ama kukagua mbali na polisi? Maanake sidhani kama polisi wana uwezo huo wa kukagua lile gari hata likiwa limeketi katika vituo vya polisi baada ya kupata ajali. Lazima nyinyi kama maafisa muweze kushughulikia katika ukaguzi. Kitu gani ambacho mnaangalia ndiposa muje muthibitishe kwamba ajali hii ilisababishwa na gari ambalo halikuwa linastahili kuwa barabarani?
Katika ile kitengo cha kufanya uchunguzi, hao assessors kuna yale mafunzo ambayo wamepata ambayo hao huenda ya kwamba huenda unachunguza na huwa wanapeana ripoti, na ripoti yenyewe huwa inashika vitu nyingi. Ni lazima icapture wale ambao walihusika, driver, the roadworthy of the car, kama ni tire, kama ni engine, kama ni roadworthy and roadworthy of the car. Hiyo ripoti yote huwa tunapata katika ile ripoti ya kutoka kwa assessor, kwa sababu huyo ni independent person ambayo pia anatuelezea kulikuwa namna gani. Halafu barabara zenyewe utapata kuna barabara ukiangalia kama Thika Road we report minimum claims, lakini ukiangalia kama barabara yetu ya kutoka Nakuru kuelekea Eldoret ama Nairobi hadi Nakuru, unapata we have so many challenges. So apart from the blame going to the madereva wetu, I think pia serikali ingeweza kutusaidia upande wa mabarabara. Kama mabarabara zote zingekuwa kama dual carriage, I'm sure ingeweza kureduce hiyo. Na wakati ajali yoyote inapotendeka, sio dereva, sio familia, sio mwenye gari, we have a tall chain ambayo watu ambao wanaathirika, kwa sababu in insurance utapata hawa watu walikuwa insured, gari lenyewe lilikuwa na bima. Sasa unapata huo mzigo wote unaegemea upande ya insurance. Itabidi tulipie wale ambao waliumia, wale ambao walifariki, na at the same time inakuwa ni pressure kwa mahospitali yetu.
Naam. Kabla sijamuita ama kumwalika Bwana Muiruri naye kuchangia. Bwana Kelly, yes. Kuna desturi ambayo imetokea kwamba ajali nyingi zinatokea wakati wa wikendi. Kuna sababu ya hilo kufanyika?
Sababu moja ni kwamba wakati wikendi watu wanaenda kwa maeneo ya sherehe, na wakati mwingi wakiwa katika maeneo ya sherehe Wanakunywa pombe, wanakuwa hawako katika ile hali ya kisawasawa wakati wanaendesha magari, na pia ndio wakati unapata watu wanasafiri sana katika safari za mbali. Kama unafanya kazi Nairobi, unataka kwenda Nakuru ama unataka kwenda Mombasa, sana sana utafanya mambo yale na safari kama zile utazifanya wakati wa wikendi, na ndio unapata kwamba wakati huo watu wanakuwa wame relax, hawajazingatia sana sheria za barabarani, hawajazingatia sana yale maadili ambayo walijifunza katika shule ya uendeshaji magari, na ndio unapata takwimu zinakwenda juu wakati wa wikendi. So kuna zinazochangia katika ajali za wikendi, wakati watu wamelewa sana sana inakuwa ni weekend, wakati watu wanasafiri safari za mbali. Pia kuna uchovu, kama unatoka hapa unasafiri hadi Mombasa, unaendesha gari na haujapata wakati wa kupumzika katikati ya ile safari, unapata unakuwa na uchovu, na ukiwa na uchovu umakini wako katika barabara unapungua kwa kiasi kikubwa mno, na kwamba ajali mbaya zaidi zinazotokea ni wakati mtu amechoka na wakati hisia zake haziko kwa sawa sawa. Umakini wake unapungua kabisa katika barabara.
Hapo ni kweli unapozungumzia, lakini si tuna vidhibiti vimewekwa na polisi, vizuizi vimewekwa na polisi. Na katika ukaguzi inatakiwa kwamba idara ya usalama ihusike katika kumkagua mtu. Kwa mfano, ikiwa imekusimamisha barabara fulani, ikuulize umetembea na gari kwa muda gani, ndiposa aweze kuwa na ufahamu kwamba umechoka au la, awe na vipimo pengine vya kufahamu iwapo umlevi, au aangalie hata kama una leseni kuweza kujua kama umehitimu ama hukuhitimu. Naam.
Polisi wapo barabarani kutusaidia kutii sheria na kufuata sheria, lakini tunapaswa kuwa kama jamii kuwa watu ambao wanawajibika katika matendo yetu. Ndiposa isiwe ni kwamba ninategemea polisi aniulize nimeendesha gari kwa wakati mgani, kwa sababu nikijua atanishika na ameniuliza nimeendesha kwa wakati mgani, nitamwambia nimeendesha kwa lisali moja, ndiposa asiweze kunishika. Kwa hivyo inahitaji juu zaidi ya vile polisi wanavyofanya, kwa sababu tusiwe jamii ambayo inategemea polisi kutuangalia kila siku ndiposa tukatende jambo ambalo linastahili. Lakini si wenyewe tukiwa tunajua jambo ambalo tunafaa kufanya, tuwe na mafunzo yanayostahili kujua kuendesha gari, tuwe na information ambayo inafaa katika ile safari. Unajua ninatoka hapa ninaenda mpaka Dar es Salaam, natoka hapa naenda mpaka Mombasa. Unaipanga safari yako mapema. Unajua nitatoka saa fulani, itanichukua muda fulani kufika mahala fulani, nitapumzika nikifika Mtito Andei, nikitoka hapo nitakwenda, nitakuwa namna hii. Kama tunakwenda sherehe, tutasema kuna mmoja wetu ambaye tutamwambia wewe Nimrod, leo wewe ndio utatuendesha katika hili gari. Kwa hivyo wakati wengine wako na vileo vyao, wewe utabaki ukiwa makini, kwa sababu wewe unajua utakuwa dereva. Wanaitwa kwa kimombo designated driver, ambaye ndiye atatuendesha kwa hii safari. Kwa hivyo wale wengine wakati wako kwa sherehe zao na raha zao, wanajua kuna mmoja ambaye atakuwa ndiye dereva wetu, na tukizingatia maneno kama yale, tutaweza kuzingatia mambo ya usalama barabarani.
Bwana Kelly, nitakuja kwako tena tuzungumzie uzembe kwa wale ambao wanatoa nafasi kwa watu kujifundisha, aidha kuendesha lori, kuendesha pikipiki, kuendesha magari na kadhalika, tuweze kufahamu jukumu lao liko wapi katika kuchangia ajali ambazo zinatokea hapa nchini. Bwana Muiruri, bila shaka Bwana Kelly na Bwana Sylvester wamezungumzia nafasi ya bodaboda hapa nchini na baadhi ya ajali kuchangiwa na bodaboda. Kwanza tueleze umeendesha bodaboda kwa muda gani, ulihitimu vipi, na ni kwa nini unahisi kwamba idadi kubwa ya ajali zinazotokea hapa nchini, wengi wanaoangamia huwa imetokana na ajali za bodaboda?
Asante sana Bwana Nimrod. Kwa majina ni David Muiruri Ng'ang'a. Nafanya kazi ya bodaboda nikiwa Embakasi, Taj Mall. And nimefanya kazi kwa muda mrefu kwa sababu kuna muda niliokuwa kwa kampuni nilikuwa naendesha pikipiki since 2015 mwezi wa 5, and wakati kazi yangu iliisha kwa kampuni niliendeleza kazi ya bodaboda ikiwa kama my full time job. So it has been 9 years and some months. So
Katika muda huo, je, umewahi kupata ajali au kusababisha ajali?
I thank God kwa sababu muda huo wote wa inaelekea miaka 10 sasa sijaipatana na ajali, sijapata ajali mahali popote,
Au kusababisha?
Sijasababisha ajali, sijapata ajali. The bike that I had since huo mwaka wa 2015 mwezi wa 5 tarehe 6 hadi wa leo ndio niko nayo, still in mint condition, ina operate tu vizuri, sijaipatana na ajali mahali. So kwa barabara kitu ya maana ni kuwa mwangalifu zaidi na kufuata sheria.
Yeah.
Kuna desturi ya wanabodaboda ambayo ni kubeba abiria zaidi ya mmoja. Je, hiyo ni moja ambayo inaweza ikafanya bodaboda isiweze kudhibitiwa vizuri na mwendeshaji kwa mfano, kwa sababu ukiangalia kwa wale waliotengeza bodaboda wanafahamu kwamba inastahili kuwa na uzani kiasi gani kubeba abiria na kadhalika, lakini utakuta katika barabara zetu nyingi sana, na ni swala ambalo halifuatiliwi pengine na maafisa wa usalama, halifuatiliwi pengine na maafisa walioko katika masuala ya bima kuweza kujua. Linafanyika sana. Najua una wenzako ambao wako katika desturi hiyo,
Kweli kweli, hawa watu wako. Katika kazi ya bodaboda unafaa ubebe mteja mmoja, lakini unapata kuwa ukibeba wateja zaidi, like ukipata wateja wawili ama watatu, kuna wenye wanabeba hata wanne, wote ni wazima.
na ni watu wazima hao wote.
Mtu akipata wateja wawili, unapata kuna mwenye ata prefer aende na hao wawili ili apate pesa mingi kwa hao wateja wawili than akiwa amebeba mteja mmoja. Na wakati huo umebeba hao wateja wawili, hauwezi kudhibiti hiyo pikipiki vizuri, kwa sababu kama ni mahali penye utahitaji kubreak, uguzishe miguu chini, utasikia hauna balance mzuri. So the right way ingekuwa kubeba huyo mteja mmoja, kwa sababu uko na balance, utaweza dhibiti hiyo pikipiki yako vizuri wakati wowote. Hata brake kama ni anything urgent, utaweza kusimama kwa haraka iwezekanavyo na udhibiti ajali ambayo ingesababika.
Naam. Umehudumu kwa muda mrefu kama ulivyosema, kuanzia mwaka 2015. Najua umewahi kushuhudia ajali.
Yeah.
Tupe taswira ya ajali ambayo uliwahi kushuhudia, ambayo unahisi kwamba ilisababishwa na mwanabodaboda au mwendeshaji barabara, na ilikuwa ajali mbaya kiasi gani?
Okay. I remember kuna rafiki yangu niliyempoteza pale kwa stage, na akipata hiyo ajali tulikuwa tunapiga gumzo pale kwa stage, tume relax tukichapa story.
Alikuwa na bodaboda naye ama na...
Pia alikuwa mwana bodaboda, alikuwa rafiki yangu sana.
Naam.
Tulimzika. Okay, what happened? Tulikuwa tunachapa story na yeye, tumepiga gumzo, tumepiga gumzo, akapata mteja, akatoka, akaenda. So mimi nami nikapata mteja nikaenda. Niliporudi kwa stage nikaambiwa, umesikia Chris amepata ajali pale mbele mahali fulani hapo kunaitwa
Ilikuwa barabara gani pengine utufafanulie?
from Taj Mall on the way to kwa Outer Ring Road, mahali panaitwa Pipeline hapo stage. Huyu jamaa alijaribu kutoshea katikati ya lori mbili, but unfortunately kuna lori moja ilimguza akaanguka akakanyagwa. Na wakati nilirudi nikaambiwa ati amepata ajali, nilienda mbio kuangalia ni nini imefanyika, nikapata amepelekwa kwa hospitali iko hapo karibu hapo Pipeline, naitwa Aga Khan. Na tulipokuwa tunamwangalia hakuwa anatoka damu mahali, hakuwa ameumia akionekana, na madaktari wakamshughulikia na akapandishwa gari akapewa referral. So the following day tukaambiwa Chris alifariki. So hilo jambo lilinisumbua sana because he was my close friend, na tulikuwa tumepiga gumzo vizuri sana, tukikumbuka mambo ya high school, mambo ya set books nini, tulikuwa tunachapa story. So hata ndoto zake hazikuwa itoka kwa akili zangu kwa wepesi. Nilikuwa naota naye mara mingi, and to some extent I used to love the dreams kwa sababu ni kama tulikuwa na connection kubwa sana yeye. So nilikuwa napenda sana nikiota na yeye, nataka tu nirudi kwa ndoto tuendelee na mazungumzo yenye tulikuwa tunafanya kwa ndoto. And wakati niliongea kuihusu nikaambiwa, no, you should disconnect those dreams. You should pray na ukatanishe.
Kwa sababu ilihitaji upate ushauri wa kisaikolojia.
Yeah. So
Umezungumzia swala ambalo tunaliona kama desturi kwa wanabodaboda, mara nyingi wakiwa na ujasiri wa kufanya kitu ambacho kinachukua sekunde tu, lakini kinakuwa na hatari kubwa. Kwa mfano, unaposema kwamba alikuwa anajaribu kupita katikati ya malori mawili, sote tunafahamu kwamba katika mafunzo ya uendeshaji, sijafanyia uendeshaji bodaboda, lakini tunafahamu bayana kwamba ni jambo gumu kuweza kulitekeleza. Pili, ni bahati tu ikiwa utaondoka pale ukiwa salama. Mara nyingi inatokea katika ajali. Kwa nini inakuwa mara nyingi desturi ya wanabodaboda? Je, ni katika kukimbilia nafasi kwenda kufanya kazi haraka, kufika haraka, na unasahau kwamba pengine pia utakuwa umebeba mtu, uhatarishe pia maisha yake?
Yeah. What happens? Mteja atakuja na amechelewa, akwambie nipeleke Mlolongo ama nipeleke town ama nipeleke mahali fulani na uniharakishe. Hata kuna mwingine akwambia kama iko na mabawa wewe peperuka. Unaona? So Kwa bodaboda ni kama inaaminika huwa inasaidia kuokoa muda. Sasa mteja akiwa amekalia pale kwa kiti, utajaribu kukimbia uwezavyo ili u earn a mark from that customer, asichelewe, umfikishe on time. So sometimes sisi wenyewe, on my sane mind, najua sifai kukimbia kwa barabara fulani ama sifai kukimbia kwa speed fulani, lakini kwa sababu ya pressure ya mwenye nimebeba naenda hata nakimbia zaidi. Some instances unapata hata customer ndiye anakuambia pita pande hii ama sipite pande hii ingine. Sasa at the end of the time ukifuata venye customer amekwambia, mwisho utaumia.
Nakwambia unahatarisha.
Kwa sababu the moment amekwambia pita pande hii, mimi ndiye niko na side mirrors. I know what is around me. Najua mbele venye kuko na nyuma vile kuko. Lakini nikifuata venye mteja ameniambia, definitely nitaenda up kumess.
Sasa umeacha udhibiti, unakuwa ni wa mteja.
Yeah.
Wewe ni kushikilia tu.
Mimi ni kushikia, yeye ndiye dereva wangu. Sasa finally na mess up.
Sawa, Muiruri, zuie hapo Bwana Sylvester, Bwana Kelly, tutakuja tuendelee na mazungumzo zaidi. Bila shaka ni jambo la huzuni ambapo tunazungumzia kuhusiana na ajali ambazo zinasababishwa katika taifa hili. Tutakuja kuzungumzia pia nafasi gani iko katika kwa wale ambao wanatoa mafunzo kwa waendeshaji, iwe ni waendeshaji malori, waendeshaji trekta, waendeshaji pikipiki, waendeshaji matatu na hata waendeshaji magari ya kibinafsi. Je, watu wanahitimu au wanakimbilia kupata leseni za kuendesha magari wakati hawajahitimu vizuri? Usiondoke hapo ulipo, pia tutakuwa tunachangia mada hii kutoka sehemu tofauti za jiji la Nairobi na pia kutoka kaunti tofauti. Usiende mbali.